Unasemwa sana, bila ya shaka utajisikia vibaya. Hata Mtume Allah alimwambia, qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, mimi najua kuwa unahuzunika sana juu ya maneno mabaya wanayoyasema juu yako. Hata Mtume alikuwa akihuzunika, lakini shilingi ina pande mbili. Wakati mwingine kusemwa sana, Allah anataka kukurusha zaidi duniani, Allah anataka kukupandisha zaidi, Allah anataka kukutangaza zaidi. Na hivi ndivyo ilivyo kwa mtume wetu Muhammad. Idha arada Allahu nashra fadilatin tuwiyat. Lillahi rabbil alamin ya rabb. Kaifa ansaka wa laysa li rabbun siwaka, kaifa ansaka wa laysa li rabbun siwaka, lamma alimtu bi anna qalbi farighun mimman siwaka, mala'tuhu bihudaka wa mala'tu kulli minka, hatta annani lam ada' makanan khaliyan lisiwaka. Ilahi la li siwaka wala uridu li siwaka, fala takilni ila siwaka. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi rafa'a as-samawati bighayri 'amadin tarawnaha, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa qa'idana wa qudwatana wa uswatana wa shaykhana wa ustadhana wa muallimana Muhammadan Rasulullah, huwa al-ummi alladhi 'allama al-muta'allimin, wa huwa al-yatim alladhi ba'atha al-amala fi qulubi al-ya'isin, wa huwa al-faqir alladhi qada safinata al-'alam ila shati'i Allahi rabbil alamin. Sayyidi Abal Qasim ya Rasul Allah, ruhi bihubbika fi ad-diya'i tahimu, والشوق مني في هواك عظيم, والقلب مسرور بذكر محمد في ذكره نور وفيه نعيم. صلى عليك الله يا علم الهدى، صلت عليك ملائكة الرحمن. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, Wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, ahbaba Rasulillah, inna mawdu'a khutbatina al-yawma عنوانها يقول: كيف دافع القرآن الكريم عن سيدنا محمد. Anwani ya khutba yetu ya leo haitokuwa khutba ile ambayo nimewaahidi kwamba nitawaletea khutba yenye anwani waliodai utume zama za Mtume. Kisha Ijumaa nyingine tena tutakuja na anwani nyingine isemayo waliodai utume Tanzania. Khutba hii ya kudai utume na historia na chanzo cha walioanza kudai utume tutaiweka pending kwa muda maalumu, na tunamwomba Allah atuwafikishe khutba zote hizo tuweze kuziwasilisha kwenu. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia namna Qur'ani ilivyomtetea mtume wetu Muhammad. Ndugu zangu, ni lazima khutba zetu ziendane na wakati. Wakati huu ni wakati mgumu kabisa kwa umma wa Kiislamu duniani kote. Na kwa nini basi usiwe wakati mgumu kwa Waislamu duniani kote, wakati kila kukicha wanatukaniwa kipenzi chao Mtume Muhammad? Tutakuwa wanafiki na tutakuwa wenye kuulizwa siku ya Kiyama ikiwa hatutozungumzia matukio haya yaliyokithiri, yanayojirudia katika kumkashifu, kumtukana, kumdhalilisha kiongozi wa umma wa Kiislamu, kipenzi chetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, raisi wa manabii na mitume, Mtume Muhammad. Kwa hivyo khutba yangu hii ni khutba ya dharura. Sasa tutakapomaliza khutba hizi za dharura, tutaingia moja kwa moja insha Allah na ile anwani ambayo nimewaahidi siku nyingi. Innana alyawma sanaishu ma'a hubbi alqur'ani alkarimi li sayyidina Muhammad. Leo tutaishi na mapenzi ya Qur'ani juu ya mtume wetu Muhammad.
Jinsi gani, namna gani Qur'ani inavyomkubali, inavyomthamini, inavyompenda na kumtetea kiongozi wetu, mtume wetu, kipenzi chetu Sayyiduna Muhammad. وسنرى اليوم دفاع القرآن الكريم عن سيدنا محمد. Leo walau kwa ikhtisari ya hali ya juu tutaona namna gani Qur'ani ilivyokuwa mstari wa mbele kumjenga Mtume Muhammad, kumsukuma Mtume Muhammad asikate tamaa na hata kumtetea na kutoa ahadi kem kem juu ya adhabu kali kabisa itakayowapata kila ambao wanamfanyia istihzai mtume wetu Muhammad. Bal sanarifu alyawma kaifa zallala alquran alkarim a'daa alhabibi Muhammad. Leo insha Allah tutajua jinsi gani Qur'ani tukufu ilivyowadhalilisha kabisa kabisa maadui wa kipenzi chetu Mtume Muhammad. Hii khutba sitegemei kuifanya Ijumaa moja, Allahu a'lam itachukua Ijumaa ngapi. Madama jambo linamgusa kiongozi wa umma, tuko tayari kuzungumza hata mwezi mzima. Ikhwata al-islami wal-iman, inma yahduthu fi hadha al-alam min ihanati sayyidina Muhammadin wal-isaa. Ndugu zangu Waislamu, hakika haya yanayojiri hivi sasa katika ulimwengu huu kutokana na kumdhalilisha mtume wetu Muhammad na kumfanyia ubaya kipenzi chetu Mtume Muhammad, maratan fi Amerika, mara hayo yatokee Marekani, wa maratan fi Danimarka, na mara nyingine hayo yanatokea Denmarki, wa maratan ukhra fi Faransa, na mara nyingine tena hayo yanatokea Ufaransa. Limadha kullu hadha? Sualun yatasaalu kullu muslim la shak. Kila Muislamu huenda anajiuliza kwa nini uadui huu, mashambulizi haya, matusi, kebehi, kejeli, istihzai hizi kila mara zielekezwe kwa Mtume Muhammad. Leo nataka umma wa Mtume na wapenzi wa Mtume nikwambieni kwa nini Mtume Muhammad bidhabt. Hadha in dalla ala shay'in, haya yote yakijulisha kitu, yakitujulisha kitu, inma yadullu ala fashli a'dai sayyidi sadati wa qaidi alqadat الرحمة المهداة والنعمة المزداة والسراج المنير سيدنا محمد. Haya kwanza yakitujulisha jambo, yanatujulisha jinsi gani walivyoishiwa, walivyokwisha, walivyo feli maadui wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Lianna al-aduwa idha istakhdama kulla quwwatihi wa kulla ma yamliku, hadha dalilun dalun ala fashlihi. Kwani adui siku zote akitumia nguvu zake zote, gharama zote juu ya mtu, ujue kwamba kutumia kwake nguvu zake zote Hii ni dalili tosha ya kuwa adui huyu amekwisha feli na amekwisha ishiwa, hana lolote. Ukimwona mtu anatumia nguvu zake zote, ujue yupo ICU anakaribia kukata roho, bimaana amekwisha huyo, hana lolote, na ndio maana anatumia nguvu zote katika kumpiga vita huyo anayemchukia. Wa innani alyawma uridu an uwajjiha risalatan min huna ila jamii a'dai sayyidina Muhammad. Leo mimi ninataka kutuma message kutoka juu ya mimbari hii tukufu kabisa ndani ya nyumba hii ya Allah. Message hiyo ninaituma kwa maadui wote wa mtume wetu Muhammad. Ninawaambia ya kuwa innakum mastata'tumul wusula ila habibina Muhammadin fi hayatihi fakaifa tastati'una al'ana alwusula ilayhi wa huwa fi a'la aljinan fi alfirdaus al'a'la. Ninawaambia, ikiwa nyinyi mmeshindwa kumfanya chochote mtume wetu Muhammad katika kipindi chake cha uhai, ameishi katika ulimwengu huu miaka 63, vitimbi vyenu, mipango yenu, vituko vyenu, uadui wenu uligonga ukuta, mlishindwa kabisa kumfikia mtukufu wa daraja kwa namna moja au nyingine. Ikiwa mlishindwa katika uhai wake, basi vipi sasa mtamweza baada ya kufariki kwake, wakati hivi sasa mtume wetu Muhammad yupo katika pepo ya daraja ya kwanza kabisa, pepo ya first class, pepo ya Al-Firdausi Al-A'la. Huu ni ujumbe na lazima uwaendee kila wenye kumchukia mtume wetu Muhammad. Bal uridu an aqula lahum man arada an yuwassikha as-samaa bibusaqihi fasawfa yuwassikhu wajhahu, anayetaka kuichafua mbingu kwa kuitemea mate, huyo hawezi kuifikia mbingu, bali atachafua uso wake. Mtume Muhammad ni sawa na mbingu, hakuna kitu chochote chenye uwezo wa kukifikia mbingu. Waswahili tunasema mwenye kuitemea mate mbingu huchafua uso wake. Kwa hiyo matukio yote haya ni kuchafua nyuso zao na kujidhalilisha na kujishusha hadhi wao kwa wao na kuithibitishia ulimwengu pamoja na ujanja wao wa kutengeneza vitu mbalimbali, lakini akili zao ni sawa kabisa na mkate wa boflo. Ikhwata al-Islami wal-iman, فلماذا كل هذه الإساءات لرسولنا محمد؟ Kwa nini basi hawakati tamaa? Jawabu ni kwamba idha raaitum rajulan yuhajamu bil ahjar fa'lamu anna fihi shay'an ghalin jidda. Mkimwona mtu anafatwa fatwa sana, ujue ana kitu ghali sana. Ukiona mtu madongo na mawe yote Yanaelekezwa kwake mara kwa mara, ujue huyo mtu ana kitu, si bure. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam thamani yake ni kubwa kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Waarabu wanasema la turma illa shajara almuthmira, haupigwi mawe isipokuwa mti wenye matunda. Hata siku moja Paulo hawezi kuzungumzwa wala kupigwa mawe, kwa sababu kwanza hafahamiki, hana lolote, hana chochote, hawezi kuangaisha watu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tokea afariki sasa ni miaka mingi kabisa, utadhani yuko hai namna anavyoumiza vichwa vya maadui zake. Hii inaonyesha Muhammad ana matunda, na watoto wadogo hawaachi kupiga mawe mti wenye matunda. Nataka leo Muislamu utambue hilo. Mmoja katika wasemaji wa Kiislamu anasema dhahri al-ardi min shajara walaysa turma illa ma biha thamara. Jamani, ni miti mingapi iliyopo juu ya mgongo wa ardhi, lakini haupigwi mawe isipokuwa mti wenye matunda. Hata siku moja mchongoma hauwezi kupigwa mawe. Hata siku moja mti wowote ule ambao hauna faida hauwezi kupigwa mawe. Lakini pamoja na hayo, msemaji mwingine wa Kiislamu naye akaongeza akasema, wa fi samai nujumun la idada laha wa laysa yukhsafu illa shamsu wal qamaru. Na ukitazama mbingu utakuta imepambwa kwa vitu vingi sana, kwa nyota mbalimbali, kwa masayari mbalimbali, kwa mawingu mbalimbali, lakini kama kupatwa havipatwi isipokuwa jua na mwezi. Hii ndiyo habari, ndugu zangu. Mmoja wa wasemaji wa Kiislamu anasema ikiwa mtu anakashifiwa sana, anatukanwa sana, anaandikwa sana, anaanikwa sana, pamoja na kujua kwamba ni mtu mkubwa, wakubwa ndio wanaopigwa vita, mdogo kwanza haonekani. Sisimizi hawezi kukuangaisha ukiwa ndani ya buga au mabuga, au ukiwa ndani ya mbuga ya wanyama. Sisimizi hawezi kukuangaisha kwa sababu humuoni kama yuko mbele yako. Lakini ukiwa Serengeti au ukiwa Mikumi au ukiwa katika mbuga yoyote katika mbuga zetu za Tanzania, mbele yako kapita twiga au kapita tembo, utashika breki kwa sababu yule ni mkubwa na umemuona, na ndio maana ukamuogopa. Sisimizi unaweza kumkanyaga. Sasa msemaji wa Kiislamu anasema kusemwa sana wakati mwingine ni hikma ya Allah, anataka kukutangaza kwa namna moja au nyingine. Ujumbe huu ni special kwa Mtume Muhammad. Balagha al-ula bikamalihi, kashafa ad-duja bijamalihi, azumat jami'u khisalihi, sallu alayhi wa alihi, sallu alayhi wa alihi. Huyu ni Mtume Muhammad, ukamilifu wake uko wazi, uzuri wake hata akijificha ndani ya kiza kinene uzuri unaonekana. Matendo yake yote ni mazuri, Hivyo kila mara umswalie huyo mtume mtukufu wa daraja. Na leo mimi nina hakika kwa mujibu wa mafundisho yake yeye mwenyewe katika ahadithi zilizo sahihi ambazo zimepitishwa na wanawachuoni wengi sana wa hadithi, aliposema atakayenitumia sala na salamu siku ya Ijumaa, ninasikia live sala yake na salamu yake, nami ninamrejeshea. Nataka apate ujumbe huu kutoka katika mimbari hii ya Al-Ihsan, maeneo haya ya vetenari, ya kuwa sisi tuko pamoja na yeye kwa hali na mali. Ndugu zangu Waislamu, sikiliza sasa mwana wa chuoni huyu anasemaje. Hata wewe katika kazi zako, katika maisha yako, katika mazingira yako, ikiwa unasemwa sana, bila ya shaka utajisikia vibaya. Hata Mtume Allah alimwambia, qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, mimi najua kuwa unahuzunika sana juu ya maneno mabaya wanayoyasema juu yako. Hata Mtume alikuwa akihuzunika, lakini shilingi ina pande mbili. Wakati mwingine kusemwa sana, Allah anataka kukurusha zaidi duniani, Allah anataka kukupandisha zaidi, Allah anataka kukutangaza zaidi. Na hivi ndivyo ilivyo kwa mtume wetu Muhammad. Idha arada Allahu nashra fadilatin tuwiyat ataha laha lisana hasudi. Allah akitaka kukunjua fadhila, neema alizonazo mja katika waja wake, neema ambazo hazijulikaniki, zimekunjwa kunjwa, zimefichwa fichwa, Allah atamjalia hasidi mmoja kumtaja vibaya mtu yule, ili ulimwengu uweze kujua huyu mtu ana nini mpaka anasemwa. Na kwa matukio haya nyinyi wenyewe mtashangaa, siku hadi siku wazungu wataanza kufanya research kuhusu Uislamu. Who is Muhammad? Muhammad ni nani? Mbona akiguswa tu watu wake wanakuja juu, wanakwenda bila ya kupenda kununua vitabu vinavyoelezea maisha ya Muhammad. Hawamalizi kitabu isipokuwa wanatamka shahada, wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa hivyo Allah akitaka kutangaza neema ya mja wake huisababisha neema ile kutajwa kupitia katika ulimi wa hasidi. Ndugu zangu Waislamu, haulai sufaha fi sabbihim wa shatmihim li sayyidina Muhammad yaziduna safahatan wa tazidu azamatu an-nabiy ad'afan ka'udin zadahu al-ihtiraqu tiba. Hawa wapumbavu, mimi nasema kwa kinywa kipana, wapumbavu, kila wanapomshambulia mtume wetu Muhammad, ndo kwanza mtume wetu Muhammad harufu yake nzuri inaingia nyumba hadi nyumba. Ni sawa na udi, kila unapowashwa moto ndiyo harufu yake hutawanyika kwa watu. Hizi ndio habari ambazo leo mimi ninataka kukwambia. Allah subhanahu wa ta'ala mwanzoni kabisa mwa utume wake alipomtuma, miongoni mwa mambo aliyomwambia hili kuwa nalo tahadhari, alimwambia walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Na kamwe hawawezi kabisa kabisa kukuridhia wakawaradhi kwako Mayahudi na Manasara mpaka ufate tamaduni zao, mpaka ufate mila zao, mpaka ufate desturi zao, mpaka ufate matakwa yao. Alikwisha ambiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Leo nataka nikwambie, kipindi cha uhai wake uadui ulikuwa mkubwa, na walikuwa wana uwezo hata kumtoa roho, walishindwa. Vipi leo watamweza, wakati hivi sasa yupo katika pepo ya Firdaus al-A'la? Mwanzoni kabisa waliandaa wabunge 40 katika bunge ambalo linafahamika kwa jina la Darun Nadwa, wabunge 40. Na mtashangaa nikikwambieni mmoja ya wabunge alikuwa Ibilisi mwenyewe, alitia timu. Alikuja na sura ya mmoja ya Makuraishi, maaskari wa mlangoni wakamzuia, mani sheikh, ni nani wewe mzee? Akasema mmoja wa wazee, nimetoka vijiji vya mbali, nimesikia leo mna kikao kikubwa sana kumjadili Muhammad, hivyo nikaona nisiwanyime ushauri wala rai. Wakamruhusu, akakaa kimya. Wanamjadili Mtume Muhammad ndani ya bunge, Qurani tukufu papo kwa papo, Jibril ametumwa, kikao kijaisha kwenda kupewa taarifa Mtume Muhammad. Suratul Anfal aya ya 30. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuk wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Kumbuka ewe Muhammad, walipopanga mipango wale waliokufuru dhidi yako, wakaweka agenda kuwa ni wewe, zikatoka ushauri mbalimbali. Akasimama mtu mmoja akasema, tutumie propaganda kumchafua. Zamani propaganda hazikuwa media, na lau media zingelikuwepo zingelitumika kama ambavyo leo media zote za duniani na nchi zote duniani kote, 99% zipo kwa ajili ya kuupiga vita Mtume Muhammad na Uislamu kwa ujumla. Ndugu zangu, akasimama mmoja akasema, tutumie propaganda tuseme mwenda wazimu, hana akili, msimfuate chizi. Akasimama Ibilisi akasema, hapana, ma hadha bira'yin, hii sio rai nzuri, siungi mkono. Wanajua watu wote kwamba Muhammad ana akili, basi tuseme ni muongo. Akasema hapana, hana uongo huyo mtu, nyinyi wenyewe mnajua. Wakajadiliana vitu vingi sana. Mwishoni kuna mmoja akasema tumfunge jela. Ndio kimbilio la maadui wa Muhammad na wafuasi wa Mtume Muhammad, tumfunge huyo. Ibilisi akasimama katika umbile la kibinadamu akasema hapana, wafuasi wake wanavyompenda hilo gereza watalisaka, watalipata, watalivunja, watamtoa. Leteni rai nyingine. Akasimama mwingine akasema tumfukuze katika nchi, tumnyang'anye uraia. Yanajirudia, yapo katika duniani kote hayo. Wakasema akifukuzwa nchi yoyote atakayekwenda atateka watu wake wote, atajenga dola ya Kiislamu huko. Hii sio rai nzuri. Akasimama Abu Jahal, baba wa ujinga, nickname aliyopewa na mtume wetu Muhammad. Na huyu Abu Jahal, namna Qur'ani ilivyomdhalilisha na kumtetea mtume, Ijumaa ijayo nitakupeni kakisa kadogo tu kuhusiana na huyo mtu na yeye namna alivyoshughulikiwa na Qur'ani tukufu. Akasema mimi naona auawe tu, na kwa kuwa makabila tuko 40, kila kabila atoke kijana mmoja mwenye nguvu zake akabidhiwe panga, wamkusanyikio wote.
Kabila na ukoo wa Mtume Muhammad hauna uwezo wa kupambana na makabila yote, na tutakuwa tumepumzika kutokana na Muhammad. Akasimama Ibilisi akasema, ni'ma ra'yu hadha, hii sasa ndio rai iliyo nzuri. Wakafanya yale walioyafanya na kuizunguka na kuizingira nyumba yake, vijana 40. Jibril anapita mlangoni na hawamuoni. Allah alikwisha mwahidi katika Qur'ani, ndugu zangu, anamwambia wallahu ya'simuka minan nasi, na Allah atakulinda kutokana na shari za watu. Walimpa madhara madogo madogo kama kumng'oa jino vitani, kuumia sehemu fulani, lakini madhara makubwa waliokuwa wakikusudia walishindwa. Kwa hivyo Mtume akamuta Ali alale kwenye tandiko lake. Ametoka ndugu zangu, wako mlangoni. Wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Jibril alimwambia chukua mchanga tu wewe usukume kwao, wamwagie hata kwa mbali, hata kama hujawagusa, alafu utaona kazi ya Allah. Wakapigwa usingizi makomando 40, wamelala na udenda unawatoka na panga zao zimedondoka chini, na Mtume kapita zake. Kwa hivyo ndugu zangu, ninachotaka kukwambia, hadhihi aladawa lam tabda alan, inma badaat fi asri nubuwa. Uadui huu unaomkabili mtume wetu Muhammad haukuanza leo ndugu zangu, bali ulianza zama zake Mtume Muhammad. Moja ya wasemaji wa Kiislamu anasema, lau tarakatil kilabu nubahaha walhamiru nahiqaha wathaalibu makraha wathubanu ladghaha waladyaku siyahaha ma taraka a'da'u Muhammadin adawatahum limuhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lau kama bweha atasema ataacha, lau kama mbwa atasema ataacha kubweka, na punda atasema ataacha kupiga makelele, na bweha ataacha vituko na vitimbi vyake, na nyoka ataacha kugonga kwa kutumia sumu yake, na jogoo ataacha kuwika, basi maadui wa Muhammad hawatoacha uadui wao juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kinachosikitisha, kullu ma yahduthu lisayidina Muhammadin fi hadha alalam alislami alhair lam nara illa sukutan kasukuti alamwati fi almaqabir. Haya yote yanayojiri katika ulimwengu huu, katika kumfanyia istihizai na kumchezea shere au na kumcheza shere na kumfanyia dharau na kejeli na kumdhalilisha kiongozi wetu Mtume Muhammad, Waislamu na ulimwengu mzima wa Kiislamu tumenyamaza kama vile maiti walivyonyamaza pindi wanavyokuwa makaburini. Na chunguzeni, kila inapofika ule mwezi aliozaliwa mtume wetu Muhammad, ndiyo maadui wa Mtume Muhammad wanaanza kumkashifu Mtume Muhammad. Nasi tumekuwa ni mabingwa kuandaa makongamano mbalimbali, hadhara mbalimbali kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini bahati mbaya, pamoja na vikao hivyo, kongamano hizo, hakuna anayeweza kuthubutu akalaani vikali kabisa juu ya yale yanayojiri dhidi ya mtume wetu Muhammad. Imani imegawanywa katika sehemu tatu. Pindi unapoona maovu mbele yako, ama uizuie kwa mikono kwa mafundisho ya mtume, au uyazuie kwa mdomo, bimaana useme. Daraja ya pili. Daraja ya mwisho ambaye ni imani iliyo dhaifu ni kuchukia.
Tunakimbilia siku zote kuchukia, tunashindwa hata kusema. Ama mimi sitoacha kusema mpaka mwisho wa uhai wangu, ikiwa nasikia naona mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad anakashifiwa, anatusiwa, anadhalilishwa, hata kusema pia tunashindwa kusema. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka sisi Waislamu kumnusuru mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Hakika wale waliomwamini Mtume Muhammad wakamadhimisha, bimaana wakamtukuza na kumpa heshima ya hali ya juu, wakamnusuru, wakafata nuru ambayo imeteremshwa pamoja na yeye, hao ndio waliofaulu. Bali hata manabii na mitume wote, Allah anapotaka kumtuma nabii au mtume anachukua ahadi kwake ya kuwa ukibahatika kuonana na Mtume Muhammad basi umuunge mkono, umnusuru na umpe kampani. Hii ni Suratu Al-A'raf aya 81. إذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. Kumbukeni Allah pindi alipochukua ahadi nzito kabisa kwa manabii pale ambapo alipowaambia kutokana na vitabu nilivyokupeni, hikma nilizokupeni, kisha akiwajia mkapata bahati ya kugongana na Mtume Muhammad, yani nyote mkatokea katika zama moja. Wako manabii walikuwepo zama moja, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishaq, wote walikuwa katika zama moja. Allah anawaambia latu'minanna bihi, muniahidi ya kuwa hata nyinyi mumwamini mtume wangu Muhammad na mumnusuru, wala tansuranna. Kisha akawaambia aaqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, mnakiri hilo, mnachukua ahadi kwangu mimi juu ya hilo? Wakasema aqararna, tumekubali, tumekiri, tutafanya hivyo. Akawaambia fashhadu, kuweni mashahidi, wa ana ma'akum minashahidin, na mimi Allah niko pamoja nanyi, ni shahidi pamoja nanyi ya kuwa mmechukua ahadi kwangu, mkibahatika kukutana na Muhammad mtamwamini na mtamnusuru pia. Ndugu zangu Waislamu, ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, Qurani ilimtetea sana Mtume Muhammad. Katika moja propaganda walisema muallamun majnun, ni mwenye kufundishwa tena aliyemwenda wazimu. Qurani papo kwa papo ikajibu ni tit for tat, wama sahibukum bimajnun, hakuwa huyu Muhammad jamaa yenu rafiki yenu mwenda wazimu. Ikaja tena katika suratu Alqalam, Nun walqalami wama yasturun, Allah akaapa kwa viapo vizito kabisa, kisha akasema ma anta bini'mati rabbika bimajnun, wewe Muhammad haukuwa kwa neema ya Mola wako haukuwa mwenda wazimu.
Wa inna laka la ajran ghaira mamnun, na hakika yako wewe Muhammad una malipo yasiyokatika. Wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika yako wewe Muhammad una tabia za juu kabisa, tabia njema kabisa. Fasatubsiru wa yubsirun, hivi karibuni wataona, hivyo hivi karibuni utaona nao wataona. Biayukumul maftun, nani katika nyinyi aliyepandwa na wazimu? Hii ni Qur'ani tukufu ndugu zangu, katika kumtetea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bali imeteremka Suratul Masad, tabbat yada abi lahabin wa tabba, kumtetea mtume Muhammad, kumfariji mtume Muhammad, kumpa moyo mtume Muhammad. Aliwaita Makuraish kama ambavyo sira ilivyotueleza. Fasaada ala aljabal fanada wajtama'at ilayhi Quraish faqala lahum ara'aytum in haddathtukum anna al'aduwwa musabbihukum au mumassikum akuntum tusaddiqunani. Aliwaita siku moja, alipanda juu ya jabali pale Maka asubuhi na mapema kabisa, alipiga makelele ya kuwaita, wakakusanyika watu wote. Akasema, mnasemaje ndugu zangu Makuraish? Ndio pale mtume mpya ndo kapewa utume. Hivi nikikwambieni ya kuwa nyuma ya mlima huu adui anakuja asubuhi ya leo au jioni ya leo anakuja kuwavamia, mtanisadiki? Mtaniamini? Wakasema, ma jarabna alaika kadhiba, bila ya shaka tutakusadiki, tutakuamini, kwani hatujawahi kujaribu uongo kutoka kwako. Wewe ni msema kweli siku zote. Sikilizeni sasa watakavyomkataa. Akawaambia, fa inni nadhirun lakum baina yaday adhabin shadid, basi naomba nikwambieni ya kuwa mimi ni mtume, nimetumwa kwenu, mimi ni mwonyaji, nimekuja kuonya jamani, kutokana na adhabu kali sana. Acheni kuabudia masanamu, njoeni katika mstari wa haki. Acheni kuabudia miungu isiyokuwa ya haki, njoeni kwa Mungu mmoja. Majarabna alaika kadhiba, au sio? Hatujajaribu hata mara moja uongo kutoka kwako. Hawezi amini ndugu yangu, aliyesimama ni baba yake mdogo toka ni kutoki. Akapisha safu ya watu, akaja mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, tabban laka ya Muhammadu, uangamie wewe Muhammad, uharibikiwe wewe Muhammad, huna akili wewe Muhammad. Alihadha jama'tana, ina maana umetukusanya asubuhi hii kwa hili jambo la kipuuzi kabisa. Baba yako mdogo toka ni kutoke na baba yako mzazi, hakika inauma sana. Alinyongea Mtume Muhammad, alijisikia vibaya Mtume Muhammad, maana aliumbuliwa, alifedheheshwa katikati ya watu, kazomewa, wameondoka, wamemwacha juu ya mlima peke yake. Qurani haikuchelewa ndugu zangu, Jibril anapasua mawingu saba ndugu zangu. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. Ndugu zangu Waislamu, kipi kilichotokea? Maana anwani ya khutba yetu ya leo, namna Qur'ani ilivyomtetea mtume wetu Muhammad. Hazikupita masaa wala masiku, sura nzima inateremka tena, inataja wazi wazi jina la Abu Lahab, baba yake mdogo Mtume Muhammad. Tabbat yada Abi Lahab wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, Sayasla nara dhata lahab wa imra'atuhu hammalata al-hatab fi jidiha hablum min masad. Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Yeye alisema tabbat laka ya Muhammadu au tabban laka ya Muhammadu. Qurani kaja kwa mfumo ule ule, tabbat yada abi lahabin wa tabba, vimeangamia, vimeteketea mikono ya Abi Lahabi, naye pia ataangamia. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, haitomfaa mali yake siku hiyo na hayatomfaa yale aliyoyachuma. Sayasla naran dhata lahab, ataingia katika moto mkubwa kabisa wenye kuwaka. Si peke yake, wamraatuhu, na mama yake Ummu Jamil, hamalat alhatab, mkusanyaji na mbebaji wa kuni. Fi jidiha hablun min masad, katika shingo lake kuna kamba ambalo limesokotwa. Kwa hivyo imeteremka aya kumhukumu Abu Lahab kuhukumiwa kwenda motoni, yeye pamoja na mkewe. Huu ni utetezi wa Qur'ani tukufu juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nami nina hakika 100% kila ambaye atamtukana Mtume Muhammad, atamdhalilisha Mtume Muhammad, atamwandika Mtume Muhammad, atamtia dosari Mtume Muhammad, sayasla naran dhata lahab, ataingia katika moto ambao unawaka kwa ukubwa wa hali ya juu. Bali ninaomba niseme kwa ufasaha wa hali ya juu, kwa kinywa kipana, kwa ushujaa wa hali ya juu, pasina uoga hata kidogo, ya kuwa waandishi wa habari wa Kifaransa waliouawa hivi sasa wamo ndani ya moto wa Jahannam kwa yale walioyachuma wao wenyewe. Sisi ni watu wa amani na ni wapenda amani, na mimi pia ni mmoja katika madai na wahadhiri anayehimiza amani. Hii haina maana ya kuwa pakiguswa sehemu nzito katika Uislamu, katukanwa Allah, katukanwa Mtume Muhammad, tukisema basi ndio tumevunja amani. Hapana, haina maana hiyo. Ndugu zangu, fanyeni uchunguzi. Hakuna pahala popote pale ambapo Waislamu waliwahi kuwaanza wasiokuwa Waislamu. Haya yanayojiri hivi sasa Ufaransa, chanzo ilikuwa ni nini? Ni wao wamejitokeza. Kuna uhuru wa kuandika, uhuru wa uandishi wa habari, uhuru wa vyombo vya habari, wakaamua kumchora kiongozi wetu Mtume Muhammad. Unategemea nini? Ukireact Muislam gaidi. Si gaidi yule alianza, mvunjifu wa amani si yule aliyeanza, aliyejitetea ndiyo mvunjifu wa amani. Hakika ulimwengu huu hauna uadilifu hata kidogo juu ya Waislamu. Nilikuwa nikipitia mitandao ya kijamii jana usiku, magazeti haya yameshtakiwa na kupelekwa katika moja ya mahakama za Kifaransa, kisa na mkasa, baada ya kumwandika mtoto wa rais aliyepita wa Ufaransa, Bwana Sarkozy au Sarkozy, wanajua wenyewe na makonzi yao hayo. Kumwandika tu mtoto wa rais kashtakiwa, kumwandika Mtume Muhammad, uhuru wa waandishi wa habari. Alafu Waislamu kaeni mkisema fulani gaidi, fulani anataka kuvunja amani. Hapana ndugu zangu, mimi sitonyamaza pindi Mtume Muhammad atasemwa, nami nitamtetea Mtume Muhammad hata nikiwa chumbani kwangu. Alinifurahisha kiongozi Wa Kikristo duniani, Papa Francis alionyesha kauadilifu kadogo. Alisema vyombo vya habari vina haki ya msingi ya kuandika watakalo, isipokuwa sio kuingia katika itikadi na dini za watu. Haruhusu kudhalilisha itikadi au dini ya mtu. Uhuru baki kwenye mengine. Mzee huyu ana hikma, na sisi Waislamu, asiyekuwa Muislamu akifanya vizuri tuna haki ya kumpongeza kwamba amefanya vizuri. Si wapondaji wa moja kwa moja, na tunajua kupongeza pindi wanapofanya vizuri. Anawaambia waandishi wa habari, mmoja wenu akitukaniwa mama yake na mwenzake mwandishi mwenzie, inakuwaje? Nyinyi waandishi wa grupu lile, wa gazeti lile, mmoja wenu katukanwa mama yake na mwandishi mwenzake, rafiki yake, jirani yake, atafurahi? Huu ndio uadilifu. Tukitaka amani tuwaambie wao waache kumchokoza Mtume Muhammad, vinginevyo wataendelea kukosa amani. Wako wapi leo? Wamekwisha sogezwa akhera siku nyingi, na jahannam inawakanga vizuri. Na wao ndio walioanza juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe unasema unampenda mtume, anatukanwa hugusi, hutoi chozi, hata dua huombi. Ijumaa ijayo insha Allah, baada ya sala tutafanya dua maalumu ya kumwomba Allah amdhalilishe, amuadhibu kila atakayemvunjia heshima mtume wetu Muhammad. Ijumaa ijayo. Nataka nimalize khutba yangu. Nataka nimalize khutba yangu kwa kusema haya yafuatayo, ndugu zangu Waislamu. Kuna Mkuraishi mmoja maarufu sana anaitwa Walid ibn al-Mughira. Alikuwa ni tajiri mkubwa sana. Alizaliwa peke yake kwa baba na mama. Amejaliwa mali nyingi sana na alikuwa na watoto wa kiume wengi sana. Wako wana wa chuoni waliosema alikuwa na watoto 10 na wako wana wa chuoni waliosema ana watoto 13 wa kiume. Huyu bwana alikuwa ni kikwazo sana kwa mtume wetu Muhammad. Huyu bwana ni miongoni mwa waliofanikiwa kutunga jina la uongo, jina la kupachika dhidi ya mtume wetu Muhammad, juu ya mtume wetu Muhammad, kiasi ambacho amefanikiwa jina lile likaenea, hata watoto wadogo wakimwona wanampiga mawe mtume wetu Muhammad na wanasema huyu ni mchawi. Qur'ani tukufu ilimshughulikia ndugu zangu, kama ambavyo anwani ya khutba yetu, namna Qur'ani ilivyomtetea mtume Muhammad. Kisa chake Ijumaa ijayo nitakuelezeni kwa mapana na marefu. Leo nataka nitumie mahallu shahid ili nihitimishe khutba. Mahallu shahidi, pamoja na yote aliyoyafanya, kumbe bwana huyu ni mtoto wa nje ya ndoa. Siri hii anaijua ni mama yake mzazi. Baba mzazi anayeshukiwa kuwa ni baba yake mzazi alikuwa mwanaume mgonjwa ambaye hawezi kutenda tendo la ndoa. Lakini kwa kuwa alikuwa na mali, mama yule akaona namna ya kumshika huyu kumzalia. Nitamzalia vipi na huyu ana maradhi? Akamchukua mchunga mbuzi akampa ujauzito na kumsingizia kwamba ni ujauzito wako huo. Na kama unavyojua hawa wenye mali hataki kujulikanika hana mtoto, yuko tayari hata uzae na mwingine, lakini mtoto aonekane ni wa kwake. Ikawa hali katika hali kama hiyo, baba akafariki, Walid akawa mkubwa, akarithi mali kwa peke yake, akazaa watoto 13 au 10. Akawa na heshima kubwa sana, hawafanyi lolote Makuraishi bila ya Walid ibn al-Mughira kusikia naye neno lake, rai yake, ushauri wake. Qur'ani tukufu ilimuumbua kwanza, ilielezea tabia zake chafu. Ni mtu mwenye kuapa viapo vya uongo. Qur'ani imemwita hivyo, wala tuti' kulla halafin mahin, Ni mtu mdhalilifu asiyekuwa na thamani, wangelijua hata nasabu yake haijulikani. Kisha ni mfitinishaji, mtungaji wa uongo, mwenye tabia zote mbaya. Qur'ani ikieleza tabia zake zote, kisha Qur'ani ikasema utullin ba'da dhalika zanim. Ikrima anasema zanim ni waladu zina. Pamoja na yote hayo, huyu anayenisumbulia kipenzi changu Muhammad, kwanza yeye ni mtoto wa nje ya ndoa. Makka nzima ilitikisika, Makuraishi nzima walitikisika. Walid tajiri bilionea mwenye kuheshimika, nguo zimemvuka. Qurani ya Muhammad inamwita yeye ni mtoto wa zinaa. Akachomoa upanga wake akamfata mama yake mzazi huko vijijini kwenda kuhakiki ukweli wa haya yaliyosemwa na Qurani iliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammad. Kwani wanaiamini Qur'ani, basi ni ubishi na ukaidi wao. Walid alipofika kwa mama yake mzazi, kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Akhbari ni nzito sana. Tumuombe Allah mimi na wewe atufikishe Ijumaa ijayo, ila aljum'ati alqadimati insha Allah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jadan wala tubqi minhum ahadan wa arina fihim yawman aswadan ka yawma fir'auna wa hamana wa Ubay ibn Khalaf. Allahumma laqad kathura al-a'da'u fanajjina, laqad kathura al-a'da'u fanajjina, laqad kathura al-hussadu fahfadhna, احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.